Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Hapa nataka nizungumzie jambo moja kuhusiana na maisha. Siyo hisia peke yake. Maisha siyo hisia peke yake. Haya ndo maelekezo au ndo utaratibu ulivyo. Yaani maisha, mfano ndoa sio hisia peke yake, biashara sio hisia peke yake, malezi sio hisia peke yake. Hisia ni sehemu tu inakuja kidogo. Kwa hiyo usimuoe mtu kwa sababu eti umempenda. Eh? Hicho kisiwe ndo kigezo peke yake, kwa sababu maisha unavyoishi duniani hapa, yaani masuala ya kupenda vitu, unaweza ukapenda labda kununua nguo ya 200,000 umeipenda, lakini 200,000 unatoa wapi? Au 200,000 yako unaona bora ukaongeze tofali kwenye project yako site. Kwa hiyo unaona hapo unatanguliza akili, ununue ile nguo, unaenda kununua matofali kwa ajili ya uwekezaji wako. Kwa hiyo hiyo ndio inatumika kila sehemu. Ukiwa na mtu unataka kumuoa mtu, unataka kuolewa na mtu, unataka kwenda kusomea kitu fulani, unataka sijui kufanya biashara fulani, unataka yani, akili kwanza, usitangulize tena hisia. Ukiwa na mtu katika biashara, katika unashirikiana kazini, wapi, akili kwanza, usitangulize hisia. Akili kwanza, usitangulize hisia. Mimi nasema hivi jamani, nakumbushana, mambo yatakuvurugikia, alafu utaona yule mtu hafai hata kidogo. Usitangulize, oh, sijui nimempenda, sijui roho yangu nini. Hamna masuala ya roho yako, akili. Huyo mtu ni wa aina gani? Mtaishi naye vipi? Familia yake ikoje? Uko alipotoka, yeye mwenyewe ana tabia gani? Eh? Bila hivyo ndugu yangu mtakuja kushindwana. Umeona? Alafu sasa hivi jambo linaenda, sasa hivi watu wanachokana haraka. Yaani sasa hivi ndio utakuwa utanguliza akili sana kuliko yani sasa hivi kile kigezo sijui cha mtu umempenda sijui kwa sababu ana umbile sijui ana nini. Yaani hicho ndio kinabidi kife kabisa kwa ulimwengu wa sasa hivi. Kwa sababu sasa hivi mambo ni mengi sana sana sana. Allah tuongoze.